Waswahili wanasema kwamba kupotea njia ndiyo kuijua njia. Huo ndio ukweli, na matatizo siku zote hayakimbiwi. Matatizo unakabiliana nayo, matatizo inatakiwa kupambana nayo. Leo kwenye chaneli yetu ya Bongo Leo nitajaribu kukupa moja kati ya kisa ambacho kinamhusisha raia mmoja wa Ufaransa ambaye alikumbana na tatizo kubwa kwelikweli katika jangwa la Sahara, na tatizo hili bila kutumia akili ya kupambanua namna gani alitatue, basi leo tungemzungumzia juu ya kifo chake kilivyotokea, na wala tusingeuzungumzia ushujaa wake wa kugeuza gari kuwa pikipiki ili aweze kujikwamua alipokuwa amekwama kwenye jangwa la Sahara kwa sababu gari yake ilipata hitilafu. Je, unataka kumjua mtu huyu ni nani na ilikuwaje akaamua kuibadilisha gari yake kuwa pikipiki? Alipatwa na tatizo la aina gani katika jangwa la Sahara? Usisite, usiondoke. Kikubwa ungana nami ili uweze kujua ukweli wa kisa hichi ambacho kinamhusisha bwana huyu kutoka Ufaransa ambaye hadi leo amekuwa akizungumziwa sana kutokana na mbinu yake aliyoitumia kuibadilisha gari yake kuwa pikipiki, na hii ilikuwa mwaka 1993. Mtu huyu anaitwa EMILE LERAY. Huyu alizaliwa mwaka 1949, ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 11. Huyu bwana alisomea masuala ya uinjinia, lakini Emile hakuwa mtu maarufu sana pale Ufaransa. Alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Kama tunavyojua, watu weupe ni watu ambao huwa wanapenda kufanya uchunguzi, wanapenda kufanya utafiti. Lakini siku moja Emile alipata wazo la kuitembelea Afrika kwa kutumia gari yake, na hapo ndipo mambo na maandalizi ya safari yake yalipoanza na safari ikaiva. Na gari alikuwa anaitumia ni gari aina ya Silton 2CV, lakini katika safari yake alipokuwa kwenye jangwa la Sahara, yeye kama yeye, gari lake lilipata hitilafu, gari lake likagoma kuondoka, likagoma kutembea. Bwana Emile aliumiza kichwa ni namna gani anaweza kutatua tatizo la gari lake ikiwa yeye yuko jangwani na makazi ya watu ni mbali sana. Hivyo kwa pale alipokuwepo ilikuwa ni vigumu sana Bwana Emile kupata msaada. Kutokana na utaalamu wake wa uinjinia, akapata wazo ambalo alihisi wazo hili linaweza likamsaidia mpaka kufika kwenye makazi ya watu. Emile akaona ni bora aibadilishe gari yake kuwa pikipiki kwa kupunguza vitu vyote ambavyo vilikuwemo kwenye gari yake, kama kutoa siti zote, kutoa bodi, kutoa matairi na kubakiza matairi mawili tu, la mbele na nyuma. Lakini kikubwa alichokitaji Emile kwenye gari yake ni injini na mfumo mzima ambao unaoliwezesha gari kutembea, ila tu hayo mambo mengine akayatoa, hayakuwa na msaada wowote pale. Na kazi yake ilianza mara moja na msaada mkubwa wa toolbox ambayo alitembea nayo kwenye gari yake. Zoezi la kuifumua na kuikatakata gari yake halikuwa zoezi dogo, ni zoezi ambalo lilitumia siku 12 hadi kukamilisha kuitengeneza pikipiki ambayo ilikuwa mbadala wa gari. Baada ya hapo, alipoona mambo yamekuwa sawa, mambo yameiva, piga starter, kitu kimekaa, Emile akaanza safari yake kwa wakati mwingine. Yawezekana kuna maswali utajiuliza, hizi video na picha ni nani alizipiga? Kipindi Emile yuko safari alikuwa fulu, alibeba kila kitu, na yeye ndo mtu ambaye alikuwa anajipiga picha na kurekodi matukio yote ambayo alikuwa anayafanya kupitia kamera yake ambayo alikuwa nayo kwenye safari. Baada ya kufanikiwa kutoka kwenye jangwa la Sahara na kuingia kwenye makazi ya watu, watu walistaajabu sana kuona pikipiki ya aina yake kuingia mtaani, lakini Emile akajaribu kuwaeleza watu kisa na mkasa kilichomtokea kwenye jangwa la Sahara. Hiyo pikipiki ambayo watu wanaiona haikuwa pikipiki bali lilikuwa gari. Hapo ndipo Emile umaarufu wake ukaanza kunukia kila kona, kila pande ya dunia. Emile akaanza kuzungumziwa kwa ubunifu wake na mbinu yake aliyoitumia kwa ajili ya kulitatua tatizo ambalo lilikuwa limemkabili alipokuwa kwenye jangwa la Sahara. Hadi leo hii Emile amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana. Kisa chake kimekuwa ni kisa ambacho kikiwafunza watu wengi kwamba tunapokutana na matatizo tuna kila sababu ya kukabiliana nayo. Huna sababu ya kukimbia tatizo lolote linapokukuta. Hichi ni kisa kifupi tu ambacho kinamuhusu Bwana Emile kutoka Ufaransa juu ya kuibadilisha gari yake kuwa pikipiki. Hiyo pikipiki hadi leo ipo toka mwaka 1993. EMILE naye hadi leo yupo pale Ufaransa. Kama una lolote la kuongezea kuhusiana na kisa kinachomhusisha EMILE, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini, na kama unahitaji kurekebisha lolote, basi uwanja ni wako. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Hii inaitwa Bongo Leo.